Superstar Ndaro. Vipi babu? Sishike. Sawa, si niko mbali mzee wangu.
Anasema kwamba ana mabao ya kutosha, anaweza kudhibiti.
Nani?
Yuko na cheni kubwa.
Afya mgogoro.
Huyu hapa kaenda Nigeria, nikashangaa aliniwekea maroboti kwenye wimbo wangu, nikamwambia naomba uyatoe. Mimi siwezi kupata views milioni 30. 700,000 inatosha. Unaenda kuniwekea views siwaelewi. Nimeenda kumkagua views mmoja, ana followers mmoja, ni Mchina. Yaani nikaona hivi huyu Kim ana akili kweli huyu? Unaniwekea vitu fake. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi dunia iko wazi. Sasa hivi ukiwa na madeni, mtu anaenda anahesabu views wako, anajua umepata hela. Baba Levo, views mmoja ni sawa sawa na 200. Una views milioni 1. Milioni 1 mara 200, milioni 200. Naomba unisaidie 300,000 yako. Naletea matatizo bana. Na ukirudia, taongea na Lukuga. Diamond ni baba yangu. Tamwambia mzee, nimekuheshimu kwa kipindi kirefu. Hebu naomba uniondolee huyu ndugu yetu, atutolee balaa kwenye hii familia. Jinga kabisa. Yaani usirogwe. All in all. Hapo hapo sikumpa gepu. Mke wangu ananisema tolee kelele. Nina maisha yangu na maisha yako. Mimi mwenyewe nina magumu yangu. Nikae na jadili ya kwako kwa sababu namjua. Baadaye anarudi. Hivi unajua hata Baba Levo jamani. Wewe ndio ulikuja kulianzisha kwangu hata Baba Levo. Hata Baba Levo anaongea sana jamani. Naam, umemzalia mtoto.
Hivi nyewe Watanzania mna nini? Mna shida gani lakini? Mimi nimetangaza niko Tanzania, mnaanza oh Dubai siku 2 umerudi. Mlitakaje? Nyewe mlitakaje? Mlitaka nikae muda gani Dubai? Mlitaka mpaka nianze kuwa omba omba huko? Au wewe kuomba omba kwa Kiarabu unachukuliaje? Eh? Mnachukuliaje? Nimemaliza kilichonipeleka nimerudi. Au mlisi mimi naenda kufunga mzigo? Haya, Ijumaa mosi tarehe 8 nina show Mlimani City pale. Nina battle langu mimi na Leonardo pale naenda kufanya show yetu kwa ajili yenu wa Tanzania. Mtu tayari ashaanza ku Yaani hapo ndo ninavyokuja kuona watu wa ajabu. Ndo naanza kuona tofauti kati ya Tanzania na Dubai. Dubai vitu havipo. Nilikuwa sitaki kuonesha, yani kuambia watu kwamba mimi nilikuwa Dubai, naanza kujisifia sasa. Mtasababisha naanza kuongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuongea kabisa kama nilikuwa Dubai. Nilikuwa Dubai, hivi vitu sijaona kabisa. Dubai hakuna mishikaki. Watu mnapanda pikipiki, mnapanda mishikaki. Kwanza pikipiki yenyewe hakuna. Dubai hakuna mishikaki. Yaani Dubai imenisikitisha sana. Kuna gari, kuna gari. Nyewe mnaziheshimu huku. Najua mimi nimeona Dubai zinafanya kazi gani. Najua mimi. Najua. Sitaki kuyaongea yote lakini mtafanya nianze kuongea. Nilikuwa Dubai eh. Ushahidi huu hapa. Ushahidi huu hapa. Haya. Zinapatikana supermarket hizi. Hazitoki Dubai hizi hapa. Hii dela ngapi? Ngoja nianze kuwaonyesha. Nionyeshe kwamba nimetoka Dubai sijaishiwa hela, hela nilikuwa bado ninazo nyingi. Mtu asifukuzwe wamemchoka. Hii dela 100 mnajua ni shilingi ngapi? Hii dela 100 mnajua ni shilingi ngapi? Hii ni dela 100 mnajua ni shilingi ngapi? Haya. Hii hapa ni dela 50 mnajua ni shilingi ngapi? Sitaki niendelee hadi sasa hivi mshaona kwamba nilikuwa bado na uwezo wa kusurvive na hela nimekuja nazo mpaka Bongo. Kuonyesha nilikuwa sina shida na hizo hela. Nimekuja nazo mpaka Bongo na sijazichange, nimeziweka tu zikae ndani zienjoy kwa sababu muda wote naweza nikarudi Dubai tena. Nilikuwa sitaki kuambia kama nilikuwa Dubai.